Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Ali Saleh Kiba aka King Kiba ameamua kutokausha na kumchana ukweli Diamond Platnumz. Hii ni kufuatia taarifa ambayo aliitoa Diamond Platnumz au malalamiko ambayo aliyatoa bwana Chibu Dangote Diamond Platnumz kuhusiana na suala la orodha ya matajiri wa Afrika. Hii inahusisha wasanii matajiri Afrika. Nini kiliongeleka? Basi stay tuned kuwa na mimi mwanzo mwisho wa video hii ili uweze kupata habari iliyo kamili kabisa kwamba nini kilitokea na nini ALIKIBA kaongea ama nini comment ya ALIKIBA kuhusiana na swala hilo. Kwa wewe ambaye tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu pale tunapokuwa tunaruka hewani kupitia hapa hapa Bill Media. Ni kuhusiana na swala la Diamond Platnumz kujiita bilionea ama Forbes, kwa kile walichokitoa ama kwa ile orodha ambayo waliitoa inayohusisha wasanii ambao ni matajiri ama utajiri wao ni utajiri kiasi gani na wanashika nafasi ya ngapi. Orodha hiyo ilitolewa hivi karibuni ambapo ni takriban ndani ya wiki hii ilitoka orodha ya matajiri wa Afrika ambao ni wasanii, ambapo ndani ya orodha hiyo katika wale 10 Diamond Platnumz hakuwepo ama hakukuwa na msanii yeyote kutokea Afrika ya Mashariki, kitu ambacho kimekuja kukrashiwa na Diamond, huku akiwataka wao au wanaoandaa hizo statistics ama wanaotoa hizo information wajaribu kumtafuta mtu kwanza au kumcheki kwanza kwa njia ya Google ili wajue kwamba huyo mtu ana utajiri kiasi gani, kuliko kutoa toa tu hizo orodha zao ambazo wanakuwa wakizitoa. Kwenye orodha hiyo wasanii wa Afrika ambao walikuwepo ni miongoni mwao ni wale wapinzani kabisa wa Diamond Platnumz, unaweza ukasema hivyo, lakini ni watu ambao ni kama wanashindana nao kwenye game la Afrika. Hapa namuongelea Davido na Wizkid na The African Giant, namuongelea Burna Boy. Lakini Diamond yeye kwa bahati mbaya hakuwepo kwenye orodha hiyo. Lakini Diamond ameuthibitishia umma kwamba yeye ana kipato cha kutosha na hivyo hiyo orodha haimati sana kwake, na huku akiwalaumu kwa kutoa orodha hiyo. Sasa ALIKIBA yeye kasema nini kuhusiana na hicho baada ya malalamiko ya Diamond Platnumz? Baada ya malalamiko hayo ALIKIBA hakukaa kimya, bali naye alitoa comment yake huku akisema, namnukuu, ametweet kupitia ukurasa wake wa Twitter akisema, Sadala nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametangaza ana hela akaandika FB. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu mediocre. Nini alikuwa akimaanisha hapa huyu mfalme wa Bongo Flava ama King Kiba? King Kiba, kauli hii imekuja baada ya kauli ya Diamond Platnumz kuthibitishia kwamba wanabidi wa mgugo kwanza ili wajue ana kipato kiasi gani, na huku akiweka wazi kwamba yeye ni mtu mwenye hela, ana hela nyingi, na pia ikisindikizwa na jinsi alivyokuwa akionyesha gold ambayo ameitia kwenye meno na stuffs kama hizo. Pia alionekana kipande cha Zanzibar akila maisha akiwa kwenye boti yake, ambapo mbali na yeye mwenyewe kuthibitisha, lakini pia meneja wake Mkubwa Fella ni miongoni mwa watu ambao waliongea kuhusiana na swala la umiliki wa pesa wa Diamond Platnumz, ambapo wao walisema Diamond ana hela na hivyo sometimes hizo orodha ambazo zinakuwa zinatolewa huwa zina kwa ajili ya kudisappoint tu, lakini ni mtu ambaye ana hela, anaeleweka hivyo. Pia kuna watu ambao wamecrash Utajiri wa Diamond Platnumz. Miongoni mwao ni pamoja na Mwijaku, na pia kwa upande wa H Baba naye ame crash uwezo huo ama umiliki huo wa pesa wa Diamond Platnumz, huku akitolea mfano swala lile ambalo alitangaza Diamond Platnumz kwamba anamiliki jet binafsi ama private jet, ambapo H Baba amehoji kwamba alitangaza kwamba anamiliki private jet, hatujaiona till now ama till today. Hivyo yeye ni mtu wa kutangaza tu kwenye mitandao ya kijamii kwamba anamiliki vitu fulani, kitu ambacho si kweli, na anakuwa hana hicho kitu. Huku akienda mbali sana kwamba Diamond is of course mara zote anakuwa fake, kitu ambacho watu wamekuwa na mawazo tofauti sana na anachokisema H Baba, wengine wakiamini kwamba ndio ni kweli Diamond ana kabisa jamaa ana hela ama kuna kipato na kipata kwa ukubwa sana, na hili pia limethibitishwa na mkali Don Jazzy kutoka Nigeria ambaye pia yupo kwenye listi ya matajiri ambao wametolewa, lakini naye akicrash statistics hizo na kudai kwamba yeye utajiri wake sio huo uliotajwa, yeye ana utajiri zaidi ya hapo. Lakini sio yeye tu, ama sio mara ya kwanza kwa watu kulalamikia majarida haya ambayo yanakuwa yanatoa orodha za matajiri. Pia ishi kutokea kwa Kanye West ambapo alisema wametaja kiwango kiasi cha fedha ambacho ni kidogo tofauti na kile alichonacho, na hiyo imefanywa kusudi kabisa ili kama kumdidimiza hivi, kumdidimiza fulani, kitu ambacho alikicrush Kanye West. Kwa sio mara kwanza kwa majarida kama haya kucrushiwa na wasanii kufuatia orodha ambazo wanakuwa wanazitoa. Ila ishawahi kutokea kwa Kanye West na sasa imetokea kwa ALIKIBA, lakini I mean kwa Diamond Platnumz. Lakini kila ninachokuja kukisema ALIKIBA sijajua anajaribu kumaanisha nini kwa umma wa Tanzania, ama naye ametaka attention na vitu kama hivyo, sababu ukiangalia kauli yake ni kama ina mcrush fulani hivi ama ina crush fulani hivi ile comment ya Diamond Platnumz kuhusiana na kutaja kiwango cha pesa ambacho ni kidogo kulinganisha na kile alichonacho, huku akiwataka kabisa watu hao waweze kumgoogle ama watafute details zake zote ili wanapotoa taarifa kama hizo ziwe na uhakika zaidi. Lakini kufuatia kauli hii ya ALIKIBA kidogo inaleta utata, sababu yeye alichokimaanisha ALIKIBA kwamba watu wenye pesa mara zote hawatangazi. Akitolea mfano watu wote hao ambao wametajwa kwenye hiyo listi, hamna hata mmoja aliyelalamika ama aliyeweka vitu vyake Facebook na kwenye mitandao ya kijamii hivyo, ukilinganisha na anachokifanya Diamond Platnumz kuaminisha watu kwamba yeye ana pesa ndefu ama pesa mingi, na hivyo anatakiwa kutekiwa into consideration. Ni nini maoni yako kulingana na kile kilichopo, kile alichokisema Ali Saleh Kiba na kile anachokisema Diamond kuhusiana na kufinya utajiri wake na vitu kama hivyo? Je, kama una pesa kuna haja ya kuonyesha kwenye mitandao? Au pia sometimes ni lazima uonyeshe ili wasikuharibie reputation yako? Ni hayo kutoka hapa Bill Media. Usisahau kudondosha comment yako kwa kile unachofikiria kuhusiana na sakata hili. Pia usisahau kulike na kushare, utakuwa umetisha sana. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.